Habari za leo ndugu mtazamaji na msikilizaji wote mnaonifuatilia katika kurasa wangu wa YouTube. Ni Dr. wenu Sharifu Sharifu Tiba Asili Tanzania. Huwa napenda kukutana na nyie hapa katika mwendelezo wa vipindi vyangu, na kila siku hapa tunaendelea na vipindi mbalimbali. Kwa wale mnavyovipenda, basi nyie endeleeni kusubscribe na mgonge na kulike, kugonga kengele yangu kupata masomo yenye uhakika, sio masomo ambayo hayaeleweki. Masomo yangu ukiyafuatilia vizuri, lazima utaneemeka na lazima utatoka pale ulipokuwa na ukasonga mbele, kama wengine wanavyosonga mbele, alafu wananiambia kulingana na kile ninachofundisha hapa. Wengine wanafikiri naleta mzaa au nafundisha vitu ambavyo havipo. Wewe fuatilia vitu vyangu alafu ujaribu kuvifanya. We mwenyewe utakuja komenti hapo useme kweli dokta anafundisha vitu vyenye uhakika na vitu vilivyo wazi, na mpaka utashangaa. Sasa leo nakufundisha mfano ukiwasha ukawasha udi za namna hii, au ukawasha udi alafu ukawasha mshumaa. Ndugu yangu nikwambie mtazamaji, mshumaa una kazi nyingi sana, lakini na udi zina kazi nyingi. Udi unaweza ukapaka dawa yoyote huko, ukaichoma ikavuta wateja. Udi wenyewe unaita malaika katika ndani ya nyumba, unaita viumbe vizuri katika ndani ya nyumba, maana viumbe vinapenda harufu nzuri katika ndani ya nyumba. Na ukitaka nyumba yako ili upate vile viumbe unavyovitaka, wewe kuwa unawasha udi nyingi, alafu funga hiyo milango na madirisha inakuwa giza. Alafu kama ni asubuhi unachukua jina lako wewe, kama ni mshumaa wowote, iwe mweupe, rangi yoyote, wewe andika shida yako ulionayo, omba kwenye mshumaa, utapata mafanikio yale unayoyataka. Ni ile tu kasumba nyie hamjui tu, vitu vidogo vina faida nzuri. Unaandika mshumaa kama huo, ukishajua muda mzuri, ukishaandika vizuri, hata muda wote asubuhi sana sana ni muda mzuri kweli kweli. Andika asubuhi yako jina lako hapo. Unaweza ukaandika shida yako unachotaka, kama ni pesa ukaandika, alafu huo mshumaa ukauwasha na udi ukawasha, ukakaa chini vizuri, ukaanza kufanya maombi yako. Naomba Mwenyezi Mungu unijalie katika kipato changu, naomba Mwenyezi Mungu unijalie katika biashara yangu, naomba Mwenyezi Mungu unijalie katika utafutaji wangu, nipate pesa, nipate mafanikio, na mambo yakaendelea kuwa mazuri na mpaka ukafurahi na ukashangaa. Hayo ni maajabu mazuri ya hivyo vitu. Ukifanya kwa mtindo huu, kwa unafanya asubuhi, ukafanya na usiku, ukimaliza zima mshumaa wako, endelea na mambo yako mengine. Fanya hivyo hivyo kila siku, alafu ushangae, utaona mambo makubwa sana. Hiyo ni elimu nimekupa. Fanya hata kwa wiki, fanya kwa mwezi, unavyopenda wewe, unavyoweza. Utaniambia kwamba nimekuambia vitu vizuri. Kitu kingine, kuna kupata utajiri. Watu wanapenda utajiri sana. Hakuna mtu asiyependa utajiri. Hata viongozi wa dini wanapenda utajiri. Hakuna asiyependa. Na ndio maana vitu vidogo vikija, Mungu akitujaribu, wanatoroka kweli kweli. Sasa sikilize vizuri hapa. Na kuna utajiri katika jiji. Huko katika jiji fulani, huko katika mkoa fulani, unataka upate utajiri. Sio mtu akakudanganya nenda kanitafutie kitu fulani. Utatafuta hivyo vitu, hautapata utajiri rafiki yangu. Utajiri Mungu kakupa wewe na akili zako, na njia gani za kupata. Kama hizi elimu ninazozitoa hapa ndio elimu zinazoleta mali nzuri. Achana na kwamba ukadanganya, oh, nenda kalete kiungo fulani, nenda kafanye, nenda kapige mtu, chukua hichi, au mtu amegongwa beba hichi. Huo ni uchawi, hakuna kitu kingine hapo. Huo ni uchawi na upate utajiri hapo. Utadanganywa, utasikia story nyingi, oh, hajakuwa tajiri. Hiyo ni uongo wa kuwadanganya vitu vya ajabu, mkasema ni kweli vinaleta mali. Hao waganga wanaowadanganya kuna kupitia kitu fulani, au ukileta mfupa wa kitu fulani utakuwa hivi, au ukileta mfupa wa mnyama fulani utakuwa hivi. Anakudanganya uende kuingia katika matatizo wewe bila kutumia akili, kwa sababu kama ni hivyo vitu haiwezekani. Tajiri anatoa Mwenyezi Mungu kwa utaratibu, na wengine wanapata utajiri kutumia mashetani, na hauko namna hiyo, kwa sababu kama unajua ni vitu unaweza ukaenda ukaomba makaburini pale ukafanya mambo yako ukapata kile unachokitaka. Kama ni huyu shetani ukampata unavyotaka, na kama ni Mwenyezi Mungu ukafanya maombi na kufundisha hapo ukapata kile unachokitaka. Au mambo mengine ni swaga tu, yaani unapoteza time. Na wengi wao waliopata hivyo vitu hakuna aliyefanikiwa, ni uongo mtupu. Sasa sikiliza vizuri, kuwa na utajiri katika jiji, kuwa na utajiri katika mji, andika surati Fatiha.
Surati Fatiha kila Muislamu anaifahamu vizuri. Unachukua Surati Fatiha yote unaiandika katika kitabu, unaiandika katika karatasi nyeupe. Unaweza ukaandika na zafrani, ukaandika na biki, ukaandika na chochote unachojua wewe. Fungua mimu yote, unaweka jina lako. Kisha andika, unaandika kwenye mimu yote unaweka jina lako, alafu kisha uweka jina lako unaandika nambari hizi, unaandika 9, unaandika 5, sorry, 5995, alafu unaandika na jina la jiji unalokaa au mkoa unaokaa wewe. Sawa sawa, kama ni Nairobi unaweka, kama ni Kampala unaweka hapo. Sawa. Hii lazima iandikwe mara 7. Unasikia vizuri? Yaani ukishaandika hii hiyo karatasi lazima iandikwe mara ngapi? Mara 7. Gawanya katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ongeza asali. Yaani ukishaandika sehemu ya kwanza unaongeza asali kupaka kwenye hiyo karatasi. Na utaitumia nyingine kunywa. Sawa sawa. Sehemu ya pili tunaongeza na chumvi. Yaani karatasi nyingine utaiongezea chumvi kuipaka pia. Katika jiji au mji, kitu kingine utatafuta noti yoyote, utaichoma, itakuwa unga na yenyewe itateketezwa, utaiunguza ina maana. Kisha karatasi hiyo uliyoandika nyingine utatia kwenye chupa lako, utakuwa unakunywa. Karatasi nyingine utaichukua utatia kwenye chupa au kwenye chombo hiyo ambayo umeteketeza pesa hiyo. Kisha osha kwa siku 21. Yaani nyingine utatumia kuwa unakoga, alafu nyingine utatumia kuwa unanawa usoni kwa ndani ya siku 21. Nimeeleweka vizuri hapo? Kila siku baada ya kuosha fanya zifuatazo. Yaani baada ya kuwa umeoga unatakiwa ufanye nini? Unakuja unakaa, unasoma surati Fatiha 299. Unasoma surati Fatiha yote ya kwanza, unarudia tena ya pili, unakuwa na tasbihi yako na hesabu inafika 299. Kama uwezi 299 unaweza ukasoma mara 70. Sawa sawa. Alafu kaja ukasoma ya Rahim, ya Rahim, ya Ramani, sorry. Ukasoma ya Ramani, ya Ramani mara 557. Ukasoma 557. Yoyote anayefanya hivi kwa siku 21 atakuwa na kila kitu na kinachoitwa utajiri na kufarume na kila kitu katika mji huo atapata kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Ukifanya kitu cha namna hiyo, basi ujue utajiri uko mbele yako na mafanikio yako mbele yako. Hivyo ni vitu vidogo, fanya ndani ya siku 21, ulete majibu, uone mshangao wa mambo yako yatakavyokwenda. Basi unaweza ukanipata katika namba zangu za simu, utaandika alama ya kujumlisha 255 745 382890. Na pia inapatikana WhatsApp na pia inapatikana na Imo. Na pia unaweza ukachukua picha, mfano ukachukua talasimu nazo nyingi WhatsApp pale, mnitafute ndugu yangu uweze kuwagawia vitu vya bure. Kuna matalasimu mengi ya majini, ya ufalume, ya nini, nitakupa tu bure pale, wewe njoo WhatsApp nitakurushia ishara. Pia unaweza ukanipata kwa Instagram au ukanipata kwa Telegram Dr. Sharifu Sharifu pale, na group lingine la kufundisha elimu.